Baada ya zoezi zima la kuagwa kwa mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo pamoja na mnadhimu mkuu na majenerali wengine, basi mkuu wa majeshi mpya John Jacob Mkunda Jenerali amezungumza na waandishi wa habari.
Naomba kujitambulisha, mimi naitwa Jenerali Jacob John Mkunda, kwa sasa hivi ndio mkuu wa majeshi ya ulinzi. Siku ya leo tulikuwa tunatimiza tamaduni zetu za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunazo tamaduni nyingi, lakini hii ya leo ni mojawapo. Tulioifanya leo ni kuwaaga wenzetu ambao tumekaa nao muda mrefu, wametimiza muda wao wa kustaafu kwa heshima. Huo ni umri wa lazima kustaafu. Kwa hiyo tulikuwa tunatimiza utamaduni huo. Tunao utamaduni wa kuagana kuanzia askari wa chini kabisa mpaka jenerali wa mwisho. Tunaagana kwa namna tofauti tofauti. Hii mnayoiona leo ni utamaduni wetu wa kuaga majenerali ambao wanastaafu kwa heshima. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Tumefurahia sana kudumisha mila zetu. Lakini tunatakiwa kukumbuka tena kwamba hawa hawaendi tu moja kwa moja. Tunawapa miaka 3, tunaweza tukawarudisha tena ndani ya hiyo miaka 3. Wanaweza kaja kufanya kazi na sisi. Hii imewahi kutokea mwaka 1979 ambapo tulipata uhitaji wa wale waliokuwa wamestaafu, tukawaita waliokuwa ndani ya miaka 3 wakaenda wakafanya kazi kumtoa Nduli Idi Amin. Iliwahi kufanyika hiyo. Kwa hiyo hawa hawaendi moja kwa moja, bado tunawahitaji, bado tuna nafasi nao ya miaka 3. Yeah.
Na wananchi wategemee nini kutoka katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania?
Wategemee makubwa, lakini pia wategemee yale ya kila siku, kwa sababu Jeshi la Wananchi wa Tanzania halijawahi kushindwa mahali. Tumekuwa na historia nzuri nzuri sana ambayo sasa na sisi tunaenda kuiendeleza hiyo historia. Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kama nyumba. Wale watangulizi waliopita walijenga, waliweka matofali, na mimi naenda kuendeleza matofali mpaka mwisho wa siku tunaijenga hii nyumba. Na pia nataka nikuhakikishie kwamba kwa rais tulionaye Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametuahidi kwamba anakwenda kuliimarisha jeshi hili kwa kiwango kikubwa, kwa upande wa ikama, kwa upande wa vifaa na kwa utawala kwa ujumla. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye hili jeshi.
Wiki 2 zako ofisini mkuu, unalionaje kazi yako mpya?
Jeshini hatuna ugeni, huwa hatuna ugeni kwa kawaida. Yanayobadilika ni majukumu kidogo, lakini ugeni hakuna. Majukumu ni yale yale, kwa hiyo tunaendeleza, hamna shida. Ofisi iko vizuri. Nataka niwaambie jeshi liko imara. So mnaona nchi ilivyotulia. Hii ni kwa sababu ya jeshi letu liko imara.